Waligani mtazamaji wa kipindi cha Dream Come True, na leo nimekufikisha hapa. Kuna watu maisha yao yote wanawaza lini atakuwa kama padri, lini atakuwa katekista na lini atakuwa mmoja wa viongozi wa makanisani. Leo katika kipindi hichi cha Dream Come True nimekuletea padri ambaye atakusaidia ili kufikisha ndoto zako, na kama kuna sehemu ulikwama utajua ni wapi ulipokomea na utakiwa uanzie wapi, na utajua ni namna gani unaweza kufikisha ndoto zako za kuwa padri au sister. Na hii ni Dream Become True, nikiwa hapa ndani ya Ngoko TV na mtangazaji wako ni mimi Blandi. Karibu sana.
Naitwa Padri Henrik Tibiabo, ni paroko wa parokia Yesu Kristo Mfalme Sengerema mjini, kwenye kisiwa cha Kome kwa wala samaki huko wilaya hii hii ya Sengerema, na nilikwenda shule ya msingi huko huko kisiwani, baadaye nikaja seminari ya hapa Sengerema, seminari ya jimbo la Geita. Baada ya hapo nikaenda kusoma seminari ya Njombe, inaitwa Kirocha Seminari, na baadaye nikawa nimeenda seminari kuu kwa ajili ya masomo ya falsafa. Hii ilikuwa ni mwaka 2006 mpaka 2009 huko Peramiho. Na baada ya hapo basi nilienda kwa ajili ya masomo ya teolojia Marekani, Chicago. Kuna seminari huko inaitwa Mundelein Seminary. 2009 mpaka 2013 ambapo ndo nilipadilishwa. Na baada ya kupadilishwa nilipelekwa parokia ya Nyankumbu iko pale Geita. Nilifanya kazi tokea mwaka 2014 mpaka 2017 nilipohamia hapa Sengerema 2017 mpaka sasa hivi niko hapa. Awali kwa kweli sikuwa na mawazo ya kuwa padri. Mawazo yangu yalikuwa nisome na nisome masomo ya sayansi, na ndio niliyosoma mpaka form 5 na 6. Nilisoma PCM, physics, chemistry na mathematics, na ilikuwa ni kwamba nikitoka hapo niendelee chuo kikuu na baadaye nikafanya shughuli zingine. Lakini baada ya form 6 nilijisikia, sio form 6 nadhani, baada ya form 4 nilijisikia kama navutwa vutwa kuja kanisani, na nikaenda kusoma form 5 na 6, na kule na kwenyewe nilivyomaliza ikawa sasa imeshakuwa wazi kwamba nitakuja huku. Kwa hiyo nikawa nimeamua tu nikaja kwenye upadri huku, nikaenda seminari Malezi, nikaenda kwanza kwa mkurugenzi wa miito, nikaandika barua, akanipokea, akanipeleka Malezi. Basi safari yangu ndio ilianzia hapo sasa. Kabla ya kuwa padri, maisha yale yanakuwa ni maisha tu ya kawaida kama ya vijana wengine na kama ya wanafunzi wengine. Changamoto ni kama za kawaida tu kwa kijana yeyote yule, awe wa kike au wa kiume. Kuna kuwa na nyakati fulani wanafunzi mnachoka kusoma, unafurahia hata ukiacha shule unakuwa huna ule moyo wa kutaka kusoma, unakuwa hauna, yani unavutwa na ulimwengu wa nje, kwamba unaona unachelewa shule na kuchelewesha. Kwa nini watu ambao hata hawajasoma wako kule wamefanikiwa, kwa nini niendelee na shule? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinakuvuta, na hata mimi vilinivuta. Nilikuwa najiona kwamba elimu nilionayo kipindi hicho, iwe shule ya Orevo sekondari pale mwanzoni kidato cha kwanza mpaka cha 4 au hata cha form 5 na 6, nilikuwa najiona kama vile nafahamu vitu vingi kuliko watu wengi walioko kijijini huko. Kwa hiyo sasa na mimi nikaenda nikaishi nikaendeleza na maisha yangu vizuri. Kwa hiyo sikuona umuhimu sana wa elimu kiasi hicho. Nilipokwenda labda pale falsafa na teolojia chuo kikuu, sasa hapo ndo niliona umuhimu mkubwa sana wa elimu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa vijana wanao ambao bado wanasoma sasa hivi, Wajitahidi kuzingatia masomo na kuyapenda masomo. Elimu ndiyo kila kitu. Wazazi wangu hawakuwa na kipingamizi. Changamoto ilikuja kwa marafiki zangu na ndugu wengine. Wao walikuwa na ndoto kama za kwangu nilizokuwa nazo awali, kwamba nimalize tu kusoma niende chuo kikuu, baadaye labda nitabahatika kupata kazi au nitafanya shughuli zangu, nitakuwa na maisha, labda wakitegemea kwamba hiyo ndiyo njia nzuri na huenda labda wangepata msaada mkubwa zaidi katika hali hiyo, walikuwa wanategemea hivyo. Kwa hiyo hawakusapoti walio wengi, walipenda niende tu chuo kikuu nikasome masomo mengine mengine huko, basi niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo changamoto hiyo ilikuwepo, lakini kwa wazazi wenyewe hawakuwa na changamoto yoyote. Walikuwa supportive, walikuwa wananitia moyo, hawakuwa na mawazo pingamizi, hapana. Nachoweza kumshauri kijana ni kwamba ajaribu kuisikiliza roho yake. Tunasema conscience au dhamiri. Dhamiri ni sauti ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo ukisikiliza moyo wako unakwambia kitu gani, hiyo ndiyo sauti ya Mungu ulionayo katika moyo wako. Kwa hiyo wasikilize dhamiri zao, lakini dhamiri na yenyewe iwe ni dhamiri ambayo imetengenezwa vizuri, dhamiri inayokupeleka kwenye vitu vizuri, sio dhamiri inayokurudisha nyuma. Kwa hiyo wasikilize dhamiri zao, wasikilize ndani yao kuna sauti fulani inaongea, na kila mtu anaisikia hiyo sauti, kila mtu anayo hiyo sauti. Wakiisikiliza ataisikia, na wajitahidi kwenye masomo yao, waweke nguvu kubwa sana katika kujisomea, wasipoteze muda, wasicheze cheze, watumie nguvu zao sana kusoma.
Sawa. Nikipenda kusikia neno lako la mwisho kwa mtu anayekusikiliza sasa hivi, unaweza kumwasa nini?
Kama kiongozi wa dini sasa hivi, kuna mimi ni padri, kuna wengine bado ni vijana, hao nitawaasa vijana zaidi zaidi wa Kikatoliki na hata wa madhehebu mengine, hata dini zingine, hata wale ambao wanajiona kwamba hawana dini. Mimi tokea nimekuwa padri sijawahi kujilaumu kwamba kwa nini niliamua kuwa padri. Ni kazi na changamoto zake, lakini pia ni kazi nzuri na faraja zake. Kwa hiyo ni waase vijana waje kanisa, na Mungu anahitaji bado vijana wengi waje wafanye kazi katika shamba lake, waje wafanye kazi katika kanisa. Kwa hiyo vijana wanaomaliza form 6 karibuni kwa ajili ya kusomea upadri kwa wavulana, lakini wasichana kwa ajili ya kusomea utawa usista, ili wawe masista na wenyewe waweze kumtumikia Mungu. Wanafanya kazi mbalimbali, unaweza ukawa mwalimu, ukawa daktari, ukawa injinia, ukawa chochote. La msingi tu ni kwamba, tofauti tu ni kwamba unakuwa uko kanisani, lakini unaweza kufanya chochote ambacho wenzako wanaweza wakakifanya huko. Na labda changamoto kubwa ambayo inawakabili vijana walio wengi maisha yetu ya upadri kwamba kutokuoa na kwa masista kutokuolewa, walio wengi wanaona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu kigumu, lakini ni kitu tu ambacho ni kinawezekana. Kinawezekana na wala wasiogope, na kila mmoja kwa walio wengi kama ukiamua wanaweza. Na kwa watu wengine sasa, wazazi wetu na watu wengine ambao katika maisha mengine na katika miito mingine ya maisha, kila mmoja ajaribu kutafuta umaana wa maisha yake ya hapa duniani. Tupo kwa muda mfupi na baadaye tunaondoka. Kwa hiyo wafanye kazi zao vizuri wakiwa na lengo, wakiwa na mawazo ya kwamba watakuja kuondoka hapa duniani kwenda kutoa taarifa, kwenda kupeleka mahesabu ya kile ulichokifanya hapa duniani. Mungu yupo na ndiko tunakoelekea. Kumbe tuishi tukiwa tunatambua hilo na ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. La kumalizia kabisa, kufanya kazi ndiyo msingi wa mafanikio kwa binadamu yeyote yule.